Za mashehe zangu kiongozwa na wazee wetu wawili pamoja na mwanawachuoni wetu mudhiri pamoja na washauri wetu, washauri wa mudhiri, wameniamuru mimi nisimame katika hadhara kubwa kama hii nizungumze na Waislamu. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka zao mashehe zangu, Mwenyezi Mungu anipe taufiki ya kuweza kuzungumza na nyinyi Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, shairi mmoja atuambia, idha mata alimun yadhharu karamatuhu, anapokufa mwanachuoni basi zile karamati zake zaonekana baada ya kufa. Karama za alimu allama almarhum zaonekana kila kukicha baada ya kufa, na ndio maana pamezungumzwa sana maendeleo ya Rashadi pamoja na jinsi mzee wetu alivyotuacha katika njia ya amani na salama, na ikawa leo tumekutana hapa, mapenzi yetu yamekuwa ni kitu kimoja, jinsi alivyotukusanya mzee wetu, Mwenyezi Mungu amrehemu. Amefanya jambo kubwa la kutuwezesha sisi tumekuwa ni kitu kimoja. Wanarashadi wamekuwa ni wamoja kiasi ambacho mmoja akipatwa tatizo basi utafikiria yeye ndio aliyompata. Hii ni sifa ya watu waumini. Tumesema taral mu'minina fi tarahumihim wa ta'atufihim wa tawadudihim kamathali jasadin idha ishtaka udhun tadaa lahu sairu jasadi bilhumma wasahar. Utaona watu waumini katika kule kupendana kwao na kufanyana kwao mapenzi na kuoneana kwa huruma. Mtume asema ni kama vile mwili wakati kinaposhtaki kiungo kimoja, kama ni kidole kinashtaki, basi ule mwili mzima wakesa kwa kuumwa kidole kimoja tu. Na ndio wana wa Rashadi, jinsi Mwenyezi Mungu alivyotutia mapenzi ya kupendana, tumekuwa ni wamoja mpaka leo tumekutana katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba yule aliyoanzisha chombo hiki alikuwa na ikhlasi na ilmu yake ilikuwa ina takwa, ndio maana tumefikiria hatua hii, kwa sababu ilmu yake ni ile mimma yubtagha bihi wajhullah, ni ile ambayo inatakwa kwa ilmu hiyo dhati ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wapo wanachuoni wengi ambao sisi tuwaita ni wanawachuoni, wameanzisha mambo kama haya, lakini hayakufikiria mahala mpaka amekufa. Ni kwamba ilmu yake si katika ile ambayo mimma yubtagha bihi wajhullah. Ndio maana Mtume akatuambia, man ta'allama al-ilma mimma yubtagha bihi wajhullah la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid arafata al-yawm al-qiyama. Mtu ambaye amejifundisha ilmu katika ile ilmu ambayo inaotakwa kwa ilmu hiyo dhati ya Mungu, lakini hajifundishi ilmu hii ila ajifundishe apate cheo, apate kuonekana kwamba ni mwanachuoni katika ulimwengu, Mtume asema huyo hatapata harufu ya pepo siku ya Kiyama. Na ndio hao ambao wakianzisha majambo hayawi. Lakini angalia mwanawachuoni wetu huyu, Mwenyezi Mungu amrehemu, elimu yake ilikuwa ni hakika, ni elimu ya ucha Mungu Ni ilmu ambayo yeye amekuwa ni mtukufu na sisi tumekuwa ni watukufu kwa sababu tumemfuata yeye. Alimamu Shafi'i rahimahullah asema, raaitu lilma sahibuhu karimun walau waladathu abau liam laysa yazalu yarfa'uhu ila an yu'azzima amrahu alqawmu alkiram wa yattabi'unahu kullu hin au kullu halin karra'i dha'ni tatba'uhu as-sawab laula al-ilmu ma sa'idat rijalun wala urifa al-halal wal haram. Hayo ni maneno ya mwanawachuoni Alimamu Shafi'i, asema nimeona ilmu sahibuhu karimun, yule mwenye ilmu ni mtu mkarimu, ni mtu mtukufu, ijapokuwa wamemzaea watu wakorofi. Yawezekana mwanawachuoni lakini wazazi wake ni wakorofi, lakini kwa ule wanachuoni wale wazazi wake wamekuwa ni watu watukufu kwa sababu yule mtoto ni mwanawachuoni. Laisa yazalu yarfa'u, asema haikuacha kuwa inamuondolea, inamrufaisha daraja ya ilmu, ila an yu'azzima amrahu alqaumu alkiram, mpaka kulitukuza jambo lake wale watu watukufu. Sisi tumetukuza jambo la alimul allama kwa sababu ya kuwa yule mwenyewe amekuwa ni mtukufu kwa sababu ya kuwa na ilmu, na sisi tumekuwa ni watu watukufu kwa sababu gani? Tumemtukuza mwana wa chuoni wa hakika, ikawa tumemfuata kila mahala pale alipo, tumemfuata. Imekuwa ni kama vile mchungaji sasa, yeye kazi yake afuate wale wanyama wanamfuata yule mchungaji kule anakoshunga ndiko anakokwenda kule kule. Ndio huyu mwanawachuoni wetu Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Bwana. Kwa hiyo ilmu, ndugu zangu, ilmu ni muhimu sana, tuisomeni ilmu, na ilmu hii ndiyo itaturufaisha daraja kwa watu ambao tumebaki katika huu ulimwengu. Itakuwa ni masikitiko makubwa mwanawachuoni wetu Alimul Allama ameachia usia kwamba wakati anaumwa hakuna neno analolizungumza asema panasomwa hapo hapo nje pasomwa. Ina maana huu ni usia ametuachia. Sasa cha kushangaza ndugu zangu, ilmu kila kukicha sasa hivi yapungua, ina maana haina wasomaji wa ilmu. Wasomaji wa ilmu hakuna, na sababu yake ni kwamba sijui ni kwamba tumekuwa ni werevu sana au tumekuwa ni sampuli gani. Sisi tulikuwa wakati tunasoma kule, tulikuwa tuna wanafunzi wengi wa kimwambao wenzetu wa kimwambao tulikuwa tunao wengi, kina Sheikh Hassan Bwana Zakaria Mwambungo, ilikuwa ndio darasa letu moja, walikuwa ni wengi sana, ambao kina Sheikh Kahatwani, Sheikh Bakari, Sheikh Chenengwa walikuwa wako juu yetu. Hawa wote ni watu wa kimwambao hawa, lakini hawa sasa hivi wamekwenda wanaeneza ilmu. Je, tuangalie jamani, hapa chuoni kwetu, je, mbona mmetuacha wenyewe Wasambaa na Warangi, ambao hawa tayari wameshafundishwa na wazazi wao wanaendesha ilmu. Je, chipukizi baada ya hawa ni kina nani? Manake hawa watakwenda mpaka watakatika, watakuja wengine watakatika baada ya hawa. Sasa hasara hii inakuja wapi? Ndio pale Mtume aliposema inna Allaha la yakbilu al-ilma intiza'an Yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulamai hatta idha lam yubqi aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu faaftau bighairi ilmi fadallu wa adallu. Tumesema hakika Mwenyezi Mungu haichukui ilmu kwa kuivua kutoka kwa watu, kwamba leo Ustadh Hassan Chenengwa yule alikuwa na ilmu, kesho aiondoa tu, na maana Bombokiwa hana ilmu. Sheikh Mwaita ni mwanachuoni, kesho aivua. Mungu, Mtume asema Mungu hachukui elimu kwa sampuli hiyo, lakini aichukua ilmu kwa kuwaondoa wale wanawachuoni. Tulikuwa na Sheikh Muhammad, yuko wapi sasa hivi? Na ilmu aliyokuwa nayo Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman hata robo hatukufikia. Sasa ilmu hiyo ya kuwa yashuka chini. Sasa ndio hapa Mtume anasema haichukui ilmu intizaan, walakini anachukua ilmu biqabdhi ulamai, kwa kuondoa wale wanawachuoni. Hata idha lam yubqi aliman, mpaka hakumbakisha mwanachuoni yoyote. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, watawafanya wale watu viongozi waliokuwa wakijinga, ambao walio hawataki kwenda chuoni. Sasa baada ya kuwa chuoni sasa hakuna watu, wao ndio watavikwa yale majoho. Sasa hawana ilmu yoyote. Fasuilu faaftau bighairi ilmi, wataulizwa lakini watafutu pasi na ilmu, manake hatukuwapeleka chuoni hawa. Fadallu wa adallu, watapotea wale wenyewe na watawapoteza watu. Ndio zama tunazokwenda nazo ndugu zangu sasa hivi. Kwa ndugu zangu, tuzindukeni. Sasa hivi Baamiri anataka naye awe na wanachuoni wa zama zake, awe na wanachuoni naye akiondoka atajwe huku, kama tunavyomtaja Sheikh Suleiman, Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman Mbwana. Hizi ni zama za Baamiri. Anawataka wanafunzi waje, hususan wanafunzi wa Kimwambao. Elimu ilikuwa imejaa tele kwa Mwambao, ilikuwa imejaa tele, lakini baada ya kuondoka na Sheikh Bakari tena huko nyuma hakuna. Kina Sheikh Hatani, kina Sheikh Makame, wale wote wale walikuwa ndio walikuwa wanatufundisha wale. Hakuna sasa hivi ndugu zangu. Sasa tutakwenda kumwambia nini Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Mwenyezi Mungu ametuneemesha watoto kisha hatuwapeleke madarasa? Ndio ile hali inakuwa sasa mjini kunakuwa kuna watoto wanaitwa watoto wa Ibilisi. Maana yake nini ujue? Hatukuwapeleka watoto wetu chuoni, ndio maana wamekuwa Ibilisi. Ukimpeleka mtoto wako chuoni akasoma dini ya Mungu, familia itakuwa imebadilika. Ile familia itakuwa ina cheo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ndani ya nyumba kuna nani? Kuna mwana wa chuoni. Leo hii hakuna watoto wamejaa tele katika ulimwengu hapa, lakini hakuna wanafunzi. Ingia madarasani hapo, nenda pale kwetu Markaz, nenda Markaz Shamsulmaarif, nenda Markaz wapi Tamta, nenda Markaz sehemu nyingine, katafuta watoto wa kimji wako wangapi pale, kaangalie watoto wa kimji wako wangapi, au watoto wa Kimwambao wako wangapi, ndugu zangu. Na elimu imejaa tele huku ndugu zangu. Tuzindukeni ndugu zangu, tuzindukeni. Rashadi haitotajika wala haitosifika ikiwa haina wanafunzi. Mpaka mhubiri leo twamtaja ni kwamba ameeneza ilmu yake, ndio maana twamtaja kila kukicha, kila kukicha habanduki mdomoni. Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleiman bwana, utatia tunaye kila siku hapa. Dhakiri nasa litahaya, dhakiri nasa.
Bil ulumi litahya, fundisha watu ilmu ili upate kuhuika. Umeenda akhera, kila siku natajwa, kila siku natajwa. Sasa hivi Sheikh Muhammad tumtaja vibaya hapa? Tumtaja vizuri kwa Sheikh Muhammad angekuwepo hapa. Kila kukicha tumtaja Sheikh Muhammad, kule anastarehe tu, kwa sababu kaacha athari, ameacha athari. Sasa mzazi na wewe acha athari ya mtoto wako, na wewe utaje vizuri, usitaje vibaya. Manake mtoto wako akishakuwa huyu haeleweki, au ni mtoto ambaye hukumfundisha katika dini ya Mungu, wewe mzazi pia utatukanishwa. Mtoto nani yule? Mtoto fulani bwana, ndio maana wakorofi kule watu fulani. Ina maana baba watukana kwa sababu ya mwanao. Kwa hiyo tujitahidini ndugu zangu, tuwasomesheni watoto ilmu, waisome Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ndio mwongozo pekee utakaomuongoza mwanadamu katika njia iliyonyooka. Akishajua Qur'ani ndio ataingia katika mambo ya ilmu. Akishaingia katika mambo ya ilmu ndio hapo atakuwa katika njia iliyonyooka. Tayari ushapanikiza mzizi ambao kwamba huo haumaliziki maisha huo, kwa sababu Qur'ani ndio msingi pekee ambao Mwenyezi Mungu pia ashauelezea, ashaelezea Qur'ani, asema inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Mungu akaanza na ismu ishara, inna hadha alquran. Wasomi wanajua kwamba maneno yakianza na ishara pana kitu gani hapo? Pana tashwiki kwamba hakika hii Qur'ani. Kwa nini Mungu ameanza tashwiki? Akufanya kaa attention, usikilize vitu vinavyokuja baadaye mbele. Inna hadha alqur'ana ina nini? Yahdi lillati hiya aqwam, inaongoa katika njia ambayo ni aqwamu. Mungu akataja kwa tafdhili, ni yenye kunyoka zaidi. Angalia mambo ya maneno ya Allah yalivyonyooka. Inna hadha alqur'ana yahdi, akatumia neno yahdi, ina maana Qur'ani sinaongoa sasa hapo. Inna hadha alqur'ana yahdi lillati, hakika hii Qur'ani inaongoa katika njia ambayo hiya aqwam. Sasa tukiuliza kwamba anayeongoa ni nani? Sasa mbona Mungu asema inna hadha alqur'ana yahdi? Ni kuonyesha kwamba maneno ya Mungu hakuna anayeweza. Ndio maana makafiri walitaka watoe hata aya moja tu, walishindwa, kwa sababu maneno ya Mungu yalikuwa makubwa na mazito. Unaweza ukajua kwamba tafsiri ni hii, kumbe sivyo, umekwenda long ni hivi. Sasa Mungu alikusudia inna hadha alqur'ana yahdi, kwa maana hii Qur'ani yahdi lillati hiya aqwam, inaongoa katika njia ambayo ni aqwam. Tukibakisha yahdi kwamba pale itakuwa ina maana ya hakiki vile vile kwamba yahdi. Sasa Qur'ani haiongoi, ina maana tukiitegemeza yahdi katika Qur'ani, tumebakisha yahdi ni hakiki, ina maana pana majazo akili hapa.
Allah. Teremka, teremka, teremka.
Sasa majazi akili tumetegemeza tamko ambalo sio mahali pake, au tukaifanya hiyo yahdi si mahali pake, ni msemo ulioazimwa, tukaitumia kwamba ni istiara nayo hii. Angalia maneno ya Mungu yalivyokuwa yamenyooka, kwamba Qur'ani haiongoi isipokuwa inafanyaje? Inalingania. Kwa hiyo pametaja mushabbahu bihi, kuondolewa mushabbahu, karina ni kule kutegemeza kuongoa kwa Qur'ani. Sababu Mungu amesema wa innaka la tahdi man ahbabta, umuongoe yule unayemtaka. Kuone kwamba kuongoa hapa ni ile hidayatu tawfiq. Wa innaka la tahdi ila sirati, tahdi hapa ni ile kulingania, sio kuongoa tena. Utasema Qur'ani ina taarud, mbona zinagongana zenyewe wenyewe hizi? Ndugu zangu Waislamu, tusomeni Qur'ani, tuisomeni ilmu. Ndugu zangu, zama tulizokuwa nazo ni zama ngumu, zama nzito.
Utakwenda kuja kutoa mushkil na hii Qur'ani tu, upenye utakuwa utakosa kutoka. Manake utaambiwa inna hadha alqur'ana yahdi. Mungu ametumia neno yahdi hiyo katika ithbati na pia akatumia yahdi. Mbona maneno ya Mungu yanagongana hapa sasa? Sheikh atakutoa fatwa sasa hapo, inna kabira alqawm la ilma indahu saghirun idha tabbat alayhi almahafil. Asante Sheikh Omar. Inna kabira alqaumi, hakika mkubwa wa watu, kwamba hapo ndio mahali pako mwenyewe. Asema utakuwa ni mdogo wakati ukikusanyikiwa na jambo, mushkeli umekupata sasa hapo. Haya mzee, tupe fatwa hapo, utakuwa mwembamba kama Piriton hapo. Hujui sasa, na wewe umejiona wewe ni mkubwa. Sasa tusomeni ilmu ndugu zangu, tuacheni maskhara. Ilmu ni bahru amiq, lazima tuisome tuijue kama alivyojua Sheikh Muhammad bin Sheikh Suleimani Mbwana, na Mungu atatupa tawfiki tuiweze kama vile vile. Siku moja nilimuuliza mzee, mbona mzee kila siku kuuliza unatujibu tu? Nilipata mushkil na yeye pale kwenye darasa zetu, wanajua na saa nyingine pia na kitu ubishi mpaka wenzangu pia wananilaumu, kuna na bishi huyo. Mzee sema ah, jamani mwacheni mushkil jamani, mimi nampenda, ataka hakika huyu. Sasa nimeuza swali pale, watoto wakanizogoma, asema jamani, hebu ni bajuri hapa. Anaambia haya, soma hapo. Nikasema, nikamwambia mzee kweli. Na sasa mzee, umeyapata wapi haya? Asema ah, ushibwana, dhalika fadlullah yuti man yasha. Hizo ni fadhili za Mungu anampa mtakaye, siwezi kusema mmepataje. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atupe tawfiki mimma yasaluna alqawla fayatabuna ahsana. Wassalamu alaikum.
Barakallahu fi.
Naam. Jamani, huyo ndio naibul mudiri. Huyo ndiye, mbona hatusemi? Huyo ndio naibul mudiri wa Rashad Islamic Group. Twaweza fananisha labda na naibu gani? Eti kidogo tuchomekea kidogo. Subutu. Ni Ibnu Asad, namuita Ibnu Asad. Mungu akubariki sana. Mungu